Huku Kenya ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kukabiliana na magonjwa yaliyopuuzwa, kaunti ya Kitui bado inakabiliwa na madhara ya ugonjwa hatari wa kala-azar. Wakenya katika kaunti 11 humu nchini wakiwa wameambukizwa ugonjwa huo. Wahudumu wa afya kaunti ya Kitui wametoa wito kwa serikali kuongeza ufadhili kwa mikakati ya kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo na mbinu za kupunguza idadi ya vifo. Kala-azar ni ugonjwa hatari unaosababishwa na viini vinavyoenezwa na nzi aina ya sandflies.
Ile changamoto iko ni lishe. Kuna wale walikuwa wakishajulikana wako na huu ugonjwa, chakula kwao ni shida, na ile ndawa ilikuwa iko na nguvu sana. Wakipoma ndawa, ukikunywa na chakula, ile ndawa inakuzidia, inakuua. Kama tungepata wafadhili ambayo bado mafunzo iendelee, ndio tusaidie hii timu, na pia wenye wanatoka ze ngomeni ama ze za na huko ndani ndani, wawe kuna njia wanaweza saidiwa wafike hospitali mahali umekuwa referred, ingekuwa better.